Akizungumza na MAHAASIN TV, mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa amesema hospitali ya wilaya ya Kiteto imepokea vifaa madawa kutoka hospitali ya rufaa Dodoma kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa kuharisha na kutapika ambao umesababisha vifo vya watu wawili na wengine zaidi ya 20 kulazwa. Amesema mbali na tatizo hilo, Kiteto inakabiliwa na tatizo la sumu kuvu ambayo imesababishwa na kutokauka vizuri mazao aina ya nafaka na kutengeneza sumu hiyo inayosababisha madhara makubwa kwa wananchi. Kuhusu kupokea vifaa toka hospitali ya rufaa Dodoma kwa ajili ya matibabu kwa wagonjwa hao, mkuu huyo wa wilaya anaeleza huku akiwataja waliopoteza maisha.
Tumekwisha agiza maboksi 200 ya drips ambayo ni kama yamekopwa sasa, kwamba MSD wametuletea baada ya tatizo hili na gloves za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hili tunaweza kupambana nalo. Na hata hawa ambao nasema walikufa baada ya kuwa hospitali wamepewa taarifa, wao ndio wameshughulika kuwazika. Kwa hiyo wananchi hawajazika hawa watu. Ni hawa kwa sababu ya utaratibu ule kwamba akishakuwa suspected kwamba ni kolera, ni kipindupindu, lazima azikwe kwa utaratibu maalum. Tofauti na hivyo tunaweza kuacha tatizo mlipuko kama mkubwa zaidi. Tuna watu ambao wamefariki kwa majina yao yanajulikana. Mtu wa kwanza wa tarehe 12 anaitwa Elikana Chalonze. Huyu ana miaka 40. Yupo kwa shamba, na huko shamba akaugua, na kwa sababu hao watu wanaenda kujificha kwenye mapori kule. Yaani kuna mtu wa pili naye anaitwa Daragi Abdi, yeye ana miaka 70, ni mtu mzima sana, na alifia njiani.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Kiteto Pasco Mbota akizungumzia wagonjwa hao anasema jitihada za madaktari kuokoa maisha yao zinaendelea, huku akiwaasa wananchi kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo.
Ni wale wa awali tuliongeza 16 juzi, tumeshawaruhusu wote wamepata nafuu, na hao unaoona ni walioletwa upya jana. Na tatizo kubwa kwenye eneo letu ya Kiteto ni maji. Maji ni machafu na jamii nyingi ya kifugaji na wanakaa mashambani kule. Kwa hiyo swala la kuchimba choo kwa kwanza vyumba wenyewe hawana, swala la kuchimba choo hawachimbi vyoo, maji wanachimba kwenye vidimbwi ambayo ni michafu. Kwa hiyo tatizo kubwa ni maji. Lakini jitihada kubwa tuliochukua sasa hivi, tumekaa na watu wa idara ya maji, tumeamua kuyatibu yale vidimbwi vyote vya maji, kumwaga chlorine. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa vile vyanzo vya maji vyote tumevitibu.
Kwa upande wa wagonjwa hao, wao wana kauli gani baada ya kupatwa na kadhia hiyo?
Ishia huko. Kwa hiyo kweli nawashukuru madaktari kwa jitihada zao, wamejitahidi mpaka sasa naweza kutembea mwenyewe na nashika kitu mimi mwenyewe.
Sasa nikawa nimekaa tu kwenye mota. Baada kidogo nikaona tu natapika, alafu huku naharisha na nani yanatoka, naharisha huku natapika huku naharisha.
Ugonjwa huu
Ikawaje?
tukaanza kutapika, kuharisha, tunakunywa maji ya chini, maji tunajua vitimbu vyetu pale pale Silanga pale.
Pole sana. Tahadhari zaidi zinatakiwa kuchukuliwa juu ya tatizo la kuhara na kutapika kwa wananchi kufuata kanuni za usafi na kunawa mikono kabla ya kula na baada ya chakula. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.